Lengo la kiwanda hiki ni kwamba wakulima waweze kuleta mazao yao hapa, waweze kuongeza thamani kwa kusindika, lakini pia hata kuyauza. Wengine watayauzia hapa na wengine kuyahifadhi katika hali ya ubaridi, kama mtakapotembelea kwenye jengo kuja kuona hapa. Ni sehemu mojawapo pia hata wanunuzi zaidi kuja kufika hapa, kwa sababu itakuwa ni sehemu moja pia ya kukusanyia pia mazao yao na mtu kuweza kuyakuta ambayo yakiwa kwenye ubora zaidi na zaidi. Kwa hiyo kutakuwa tutatembelea kwenye majengo mkoona humu kuna facilities mbalimbali ambazo zitawekwa humu pamoja na maabara ambayo ya kupima. Itakuwa ndio kwa hiyo kwa modo hii itakuwa ndio modo ya kwanza kwa Tanzania kwa kuwa na modo ya namna hii, kwa sababu mnunuzi au mlaji ndani na nje ya nchi atakuwa na uhakika wa bidhaa. Kutakuwa na TBS lakini maabara sumu, aflatoxin, kiwango cha sumu kilichoko, uchafu, takataka wote utajulikana hapa. Kwa hiyo kabla ya mtu kuendelea na hatua nyingine au ya usindikaji au kupaki, lazima apitie kwenye hatua hizo za maabara. Kwa hiyo itamhakikishia mlaji ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji mbalimbali, wanunuzi, wafanyabiashara kuona kwamba hii ndio fursa pekee. Kwa hiyo itamilikiwa, iko chini ya umiliki wa hawa halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na wasindikaji processors ambao watakuwa ambao ndio watumiaji wakuu, na tayari wameshatuma maombi yao, tumeshafanya screening ya watu watakaoweza kuoccupy humu, na idadi ni kubwa tu kwenye finishing stage ya jengo. Walitakapokuwa tayari kuanza mwishoni mwa mwezi huu itaanza tayari kuweza kwenda kufanya kazi.
The grantees are concentrating and focusing on improving productivity and production. They've also got a responsibility for value addition and access to markets. So during the day, we'll see various types of interventions from farm productivity, production improvement to processing, storage and marketing and other interventions. So I'm very happy that we're all here now, and I think that with that we can start the
Na nia hasa ni kuja kuonyesha kazi zetu ambazo tunazozifanya katika kuwasaidia wakulima wa chai, kahawa na mazao ya bustani, ikiunganisha mboga mboga, matunda na viungo. Na tuna wenzetu ambao ni mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali au NGOs ambao wako huku kwa ajili ya kuwasaidia wakulima katika kuongeza pato la mazao, vile vile kuhakikisha kwamba wakulima wanaunganishwa na soko na vile vile wakulima wanaongeza thamani katika mazao yao wanayoyalima. Na leo tumekuja hapa kushuhudia moja ya kazi ambazo NGOs wanafanya, kujenga hili jengo ambao nia kuu ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapata fursa ya kuongeza thamani kwenye mazao yao ili waweze kupata soko zuri ndani na nje.
Aina ya nani itakuwa inapimwa namna gani hizo bidhaa zako. Sasa ina maana baada ya kutoka kwenye hiyo changing room kama navyo hiyo receiving area, matunda yanaoshwa, lakini baada ya kuoshwa kuna sehemu tawapeleka yatakuwa aggregated, yanarundikwa pale alafu mtu anakuwa anachukua kwa ajili ya kufanya kuprocess kutokana, kwa sababu kuna line kama 16 hivi. Naposema lines, maana kuna watu wanaosindika spices, kuna watu wanao husika na masuala ya maparachichi, kuna watu wanahusika masuala ya mvinyo, kuna watu wanahusika na masuala ya jamu, tomato sauce, kuna kila aina. Kwa hiyo hizo tumezicategorize na hawa watu tumewagroup. Na kuna mtu mwingine anatengeneza yogurt labda kwa kutumia matunda anachanganya. Kwa hiyo kuna lines ambazo tuziweka tutakapofika kwenye eneo hilo hapo nitaonyesha. Lakini hii hapa napo tulipo hapa ni sehemu ya maabara. Kwa hiyo kutakuwa na mtu laboratory, mtu wa maabara anayecheki quality control atakaa hapa na majibu anatoa na kila kitu kimekaa namna gani kinachotoka. Baada hapo kitu kinagongwa certification.
Tunashukuru kwa opportunity hii ya kupata hili jengo kwa sababu itakuwa ni sehemu ambayo itatukutanisha kati ya sisi na sisi waongezaji thamani na wakulima kwa urahisi, tofauti na ambavyo kwamba nikiwa mimi kama mimi mwenyewe itabidi nimfuate mkulima huko aliko, tofauti kwamba wote sisi tunakutana hapa. Lakini pia uwepo wa maabara utatusaidia kwa sisi, kwa sababu kwa mfano kama mimi nina soko ambalo ni la nje, lakini kwamba kuna anakuletea kwamba anahitaji anakupa specification zake ambazo kwamba hujui ni wapi utaanzia kwenda kupima hivyo viungo. Kwa hiyo kwa sisi ni fursa kubwa, na pia itatuletea faida kwa sababu wajasiriamali wote tutakuwa tunakutana hapa. Kwa hiyo kuna mwingine anajua kingine na kuna mimi najua kingine. Kwa hiyo ile kitendo cha kushare zile ideas Kwetu ni fursa, lakini pia imepunguza ule ukubwa au uzito wa mtaji, kwa sababu wote tunashare mashine, wote tunashare majengo. Tofauti kwamba kila mjasiriamali angekuwa awe na jengo lake. Ili upate TBS uwe na jengo lako, na TBS lazima kwamba uwe na vyumba vitatu au zaidi ya vinne vya nani. Lakini sisi tukiwa wote tuko kwa pamoja, imepunguza hizo gharama za mashine, gharama za jengo, hata kuwaita wale hawa TBS kuja kutukagua tukiwa sehemu moja ni rahisi. Lakini pia kufata zile rules za uzalishaji, tukiwa tuko hapa hakuna mtu ambaye atakubali kwamba kumuona mwenzie akiwa anafanya mambo ambayo hayahitaji ule usalama, zile usalama wa chakula.